Kumkabidhi simu makamu wa rais Mheshimiwa Zahor. Toa mic hapo. Ni picha tunataka. Sasa mabibi na mabwana, makamu wa rais wa Dar es Salaam Young African anapokea simu kutoka Zahoro Matelefoni, ishara ya upendo, na tumelifungua duka hili kwa kishindo. Makofi kwao. Wewe mimi natumia nipe mbili, nipe nyingine mbili. Dada njoo, nipe nyingine mbili. Mimi ndo nakabidhi, sifikiri.
Bwana duka tutafunga sasa.
Hapana, ishara. Nipe mbili. Basi mshinde.
Ipi sasa
Hii hapa na hii.
Teknolojia zina thamani kubwa sana hapa.
Na hii. Na hii hapa. Maana kabisa. Maana kabisa na hiyo. Sasa tayari boss Zahoro tajiri anamkabidhi shabiki wa Simba Muchacho, kijana mzuri kabisa, mtu wa maana kabisa kwenye maisha yetu ya mpira. Ni mtu wa maana, anapokea simu yake. Makofi kwake. Anapokea Muchacho. Hii ifike na una mambo mengi sana tunafahamu.
Ana wajukuu wengi sana.
Ifike.
Asante.
Haya, nitolee mimi hapa nikabidhi.
Bwana wewe.
Bado wewe unatakiwa upewe.
Wewe. Bwana wewe Pixel.
Bado bado.
Bado mimi.
Nani Fatma? Njoo Fatma.
Ndio
Sema yako.
Ya Omi ndio kabisa, mbona utakuwa taratibu bwana wewe? Hapo tumekuambia wewe mwandishi vipi?
Mimi nachukua yangu.
Lete mbili, lete mbili. Kwa ajili ya picha, lete na hii. Lete kwa ajili ya picha. Hauwezi kufanya moja, utanipa utanirudishia. Lete kwa ajili ya picha, huwezi kutoa tani moja bwana vipi? Sasa msanii mkubwa. Kwa ajili ya picha sasa huyu ni msanii mkubwa Omari Nyembo, Ommy Dimpoz.
Sasa sikiliza. Mimi nachoweza kusema ni kwamba umeelewa, hii Google Pixel nitatumia mwenyewe na hii dada yangu yule ananisaidia shughuli nyumbani pale, na nataka nimpelekee hii na ili niwe nampata kwenye WhatsApp na smartphone.
Mwana hawa.
Ndio maana ya kuwa na simu ya 50,000. Kwa hiyo ameleta simu za 50,000 kuwasaidia jamani, sio tena dada wa kazi anashindwa hata kukutumia picha pale, labda kitu kimeungua, kwambia bwana hapa kuna tatizo hili. Sasa hapa ndo Zahoro amekuja kuokoa Tanzania. Nilichogundua Zahoro anachotaka kila Mtanzania atumie
Ndio.
Smartphone.
smartphone.
Mtu wa maana kabisa wewe.
Mimi nimekuelewa.
Kila Mtanzania atumie.
Watanzania,
Inshallah.
Ommy Dimpoz, na swali mimi kabla Mwijaku, swali la mwisho hili.
swali la mwisho naondoka
Sawa.
Ommy Dimpoz, tunajua uko GSM na unafanya mambo mengi ya ubunifu na kila kitu, lakini najua ulipotokea kwenye usanii, kuna msanii ambaye wa Bongo Movie hawa wengi wanamfahamu kama Karina, anaumwa kwa muda mrefu, na tukitumia sana hata waandishi wengi picha zake, wengi wanawatagi GSM GSM.
na kikao.
Kupitia wewe, umeshawahi kuziona hizi video, labda umeshawahi kushauri chochote kwa ajili ya kuweza kumsaidia?
Kuna mtu mmoja nilimtumia kwa ajili kuna siku moja nilipata tag yake na nikamtumia mheshimiwa mmoja ambaye ni waziri na akaniambia analifanyia kazi. Actually nimemtumia kama siku mbili zilizopita. Kuna mtu alinitumia mimi tena DM. Akaniambia bwana, umeona hii? Umeelewa? Unajua sometimes watu wanapostiwa postiwa, kwa hiyo unakuwa sometimes unashindwa kuelewa maendeleo labda akoje, au pengine mtu alishapata msaada kwenye hilo. So nikauliza huyu mtu bado, akaniambia bwana bado huyu mtu ana tatizo, anaendelea kuugua. Kwa hiyo yule mheshimiwa waziri, nitakachokifanya leo nikitoka hapa nitaenda kufuatilia nione wamefikia hapa, lakini baada hapo tunaweza tukaona tumtafutie msaada mwingine. Kwa hiyo inshallah Mungu atamfanyia wepesi, tutajitahidi.
Na akishasema Omi basi imeisha. Kwa hiyo hapo Omi unaondoka na mambo mawili.
Asante sana.
Unaondoka na swala langu la umra 10 la pili na 10 la mwisho, na swala la Hawa ambayo ipo kitandani.
Sawa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah biidhnillah.